Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, maswahaba waliua makafiri katika vita vya Badr au hawakuua? Waliua. Lakini Mwenyezi Mungu asema falam taqtuluhum walakin Allah, nyinyi hamkuwaua lakini aliyewaua. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakin Allah. Kutilia nguvu maneno ya Sheikh Muhammad Ahmad al-Habib. Haya ni maneno mazito, lakini yanataka watu wayasome, watu wasome elimu. Elimu si mambo ya kubambanya bambanya. Tumemsikia kijana mmoja katika kueleza masala ya Khawarij, idha hawaina amran sayyarnahu haditha. Tukipenda jambo twalifanya kuwa ni hadithi. Waliosema maneno haya ni nani? Ni Khawarij. Lakini Ibn Taymiyyah akataa kuwa Khawarij ni wazushi wa hadithi. Nani anayekataa? Ibn Taymiyyah akataa ya kuwa Khawarij ni warongo, asema fa innahum asdaqu nnasi haditha hatta qila inna hadithahum asahhu alhadith. Nani anayesema maneno hayo? Jamaa, nani anayesema maneno hayo? Ibn Taymiyyah. Sasa ima iwe ile riwaya ni ya urongo au Ibn Taymiyyah ni mrongo. Wa ahlahuma, watuambie hapo ni nani mrongo, ni Ibn Taymiyyah au ni yule aliyesema hadithi hiyo ya kuitegemeza kwa Khawarij? Ama kupokea hadithi ambayo kwamba haina sanad, iwe mtu ni mrongo. Sasa turudi kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alipokea hadithi akaitegemeza kwa Ibn Abbas, yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samai. Haya maneno hayana mwanzo, mwanzo wake ni Ibn Taymiyyah. Yani Ibn Taymiyyah ameleta kitu ambacho kwamba hakina sanad mpaka kwa Ibn Abbas, atakuwa ni mkweli au ni mrongo? Riwaya hii ameieneza katika vitabu vyake tofauti tofauti, sehemu nyingi, na urongo huu akaupokea mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim.
Naye akausambaza. Usikome hapo, akaja na Muhammad Abdul Wahhab naye akausambaza katika kitabu chake Mukhtasaru Sirati Rasul. Sasa watuambie, wamekubali ya kuwa Ibn Taymiyyah hapa ni mrongo? Wamekubali ya kuwa Muhammad Abdul Wahhab ni mrongo? Kwanza tengeneza nyumba yako, ibda binafsika, anza na nafsi yako. Lazima ufanye tartibu albaiti min ad-dakhil, tengeneza nyumbani kwanza, kisha ndio uende ukahujumu nje huko. Hiki ni kionjo tu, hiki ni kionjo. Tutakuja kutoa mengi, tunayo mengi, tutayafufua mengi. Itakuwa si Barazanji peke yake, Barazanji wa juzi juzi, kumbe Ibn Taymiyyah amemtangulia kwa urongo. Barazanji iko sanad. Hayo nasema amesema uongo. Barazanji amepokea, yako kwenye vitabu yake, yeye ameyabuni yeye Ibn Taymiyyah. Hiki ni kionjo, nawaambia ndugu zangu, kuna mengi katika tauhidi tutakuja kuyafufua, yalielezwa na hao mabwana wao. Kwa hivyo sitaki niendelee sana, tusije tukachokesha watu. Haya machache tuliyozungumza yakibakia kwenye akili zetu na fahamu zetu, tukiwaona watu wapiga kelele huko kwengine, tutajua ya kuwa hawa bado hawajatueleza ya kuwa Ibn Taymiyyah na Muhammad Abdul Wahhab ni warongo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.